Kaunti ya Lamu hujulikana sana kwa mandhari yake na utamaduni. Mandhari yamekuwa kivutio cha watalii wengi kwa miaka mingi. Japo shughuli za utalii zinafurahisha wengi, kuna changamoto kubwa kuhusiana na huduma za afya. Wagonjwa wengi hapa hulazimika kusafiri kutoka kisiwa kimoja hadi kingine kutafuta huduma za matibabu, na mara nyingi huduma hizo ni nadra. Hofu zaidi kwa wagonjwa na familia ni utumizi wa madawa uhaya ambayo hutegemewa pekee katika kumfikisha mgonjwa hospitali. Hii ni hospitali ya Mpeketoni. Ni moja kati ya hospitali sita katika kaunti ya Lamu inahudumia zaidi ya watu 143,000. Uhaba wa madaktari si jambo geni hapa.
The ratio of a doctor to the patient is about 1 to 25 per shift.
Ni kutokana na uhalisi huo wa mambo ambapo serikali ya kaunti ya Lamu ilishirikiana na kampuni za kibinafsi za Safaricom na hospitali ya Gertrude kuanzisha mpango wa tiba kupitia mawasiliano ya njia ya simu, yani telemedicine.
You can listen at the apices.
Nelly Njeri ni mama wa watoto wawili. Kifungua mimba wake ana matatizo ya akili, na kama wagonjwa wengine kupata huduma hapa ni gharama asoweza kuimudu.
Aliconverse akiwa hapa Mpeketoni, nikamleta hapa hospitali. Then after converse kuamka akakuwa ameshikwa na stroke. Stroke tukakuwa referred Mombasa. Mombasa nikaenda, nilikuwa na pesa ya kumpeleka Mombasa. Kufika Mombasa tukaambiwa twende Gertrude. Kwa inahitajika 70,000, ikabidi mabeshte zangu amefungua WhatsApp group.
Hali si tofauti kwa Margaret Nyambura, mama wa mtoto wa miezi 7. Hana uwezo wa kugharamia matibabu maalum.
Changamoto ilikuweko wakati huo, kuna kuogopa mambo ya kwamba usiambukizwe korona. Hiyo ndio changamoto yenye ambao tulikuwa nayo. Ilitumwa kwa daktari mwenye ambao wanawasiliana na daktari mkubwa through computer, na akawa anawasiliana akiwa sehemu yenye ambao yuko akawa anatibu mtoto wangu.
Mpango wa utoaji matibabu kupitia njia ya teknolojia hata hivyo umetatua changamoto zinazoandama kina Nelly na Nyambura. Mpango huu mpya huwa na vifaa maalum ambavyo hushirikiana daktari na mgonjwa wakiwa maeneo ya mbali bila wao kusafiri.
The physical referrals were hectic for the patient because it meant having an ambulance to go to the other county, and it had to be an emergency.
Approximately 40 to 50% of Kenyans who are today went out for treatment in an outpatient department, mainly in our public facilities, are most likely to be back within the next 2 to 3 weeks with similar symptoms or same symptoms.
Japokuwa taifa bado linajikokota kukumbatia sheria za huduma za afya za kiteknolojia, yapo baadhi ya miungano yanayosukumia sheria hizo.
Over 72% of Kenyans who love to go to the public hospitals, but because they go to the public hospitals and they don't get the services that they deserve to get in those facilities, because there are no personnel, they end up ending in the private facilities. And that's why we have high retention rate in the private hospitals.
Mpango huo wa telemedicine unalenga wagonjwa 32,000 hasa watoto katika maeneo ya Lamu, Samburu, Homa Bay na Baringo. Ripoti ya hivi majuzi kutoka shirika la UNICEF imethibitisha kuwa vifo vya watoto wachanga vimepungua kwa asilimia 43 kutoka mwaka wa 2019 hadi asilimia 41 mwaka wa 2020. Milia Kisinya, Runinga ya K24.